Wewe mhubiri wa uongo. Tuseme ukweli, wewe ndio umezuia asiokoke. Ukisema aokoke leo, ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliokoka kwa machozi, na sikujua ya kwamba mamangu mzazi alikuwa amemobilize wamama kwa kijiji wakose kula na kunywa mpaka wakati Mungu atanirudisha kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo mwanamke bomba anavyofanya.
Wamama wa kijiji, hata sio kanisani.
Wale wanaomba wa karibuni, wale wanaomba nao pale. Haijalishi ni wa dini gani, wa faith gani, lakini maadamu anaomba Mungu. Hata saa hii mamangu ni mkali sana. Yeye huwa anamobilize wajane. Na anajua sana, anasoma maandiko, anajua. Anajua. So wakawa wanaomba mpaka mimi nikajileta kanisa, hata hawakuamini, hawakuamini kabisa. Sasa mimi naona watu wanacheka na mimi nalia, watu wanacheka na mimi nalia. Kumbe wanajua wamenishika katika ulimwengu wa roho, sasa katika ulimwengu wa kuonekana huku sina la kufanya. Na hiyo ndio kitu ambacho Biblia inazungumzia hapa. Inazungumza kuhusu wake kuwatii waume zao. Kwa nini hii neno imerudiwa na si mara moja? Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaamrisha wamama ni kitu cha kutii. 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 Na kama unajua kilichosababisha Mungu wakosane na Sauli ilikuwa ni nini? Ni kutokutii. Kutokutii. Wakati Mungu alipomwambia Sauli, ngojea siku 7 nitakuja nitatoa dhabihu. Biblia inasema akangojea, akaona kama Samueli anakawia, akasema wacha nifanye. Samueli akaja akamwambia, umefanya upumbavu, maana hukusikia sauti ya Bwana. Maana kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Akamwambia dhambi ya uasi ni kama ukafiri na vinyago. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya uasi ni kama nini? Ukafiri na vinyago. Unajua wale wanaoabudu sanamu? Tulienda maombi mahali pamoja kule nyikani, kunaitwa Gorilla Base huko Mombasa, ufuoni wa bahari, msituni kabisa. Sasa tulikuwa tukiomba, kila mtu naomba kivyake, alafu tunafika masaa fulani tunakutana kwa paa ya nyumba kama hii ambayo ni ghorofa, wakati kuna jua nyingi. Tunakaa pale tunaanza kuhamasishana, kufundishana neno la Mungu. Sasa tukiwa tukizungumza hapo, ile paa ya juu, ile roof ya ghorofa ikapasuka tu, ikapasuka. Mahali ilikuwa nimeketi, tulikuwa tumekaa karibu na mama pale. Ikakuja ikaangukia mama mguu, ikapasua mguu hivi. Hii mimi kuangalia hivi niliona nyama nyeupe nikashtuka. Najua kile kitu mama yule alipiga nduru akasema, "Woi!" Na bwanangu alikuwa amenikataza kuja kwa hiyo maombi.
Haya. Oh my Lord. Oh my Lord.
Bwanangu alikuwa ameniambia nisije kwa maombi. Sasa mguu imepasuliwa. Hawezi tukatua nguo haraka tukafunga, hawezi kutembea, imepasuliwa vibaya hiyo jiwe kutoka huku kuja kugonga mguu ikagonga vibaya sana. Tulibeba na kutoa huku, hakuna gari, hakuna nini. Tuna njaa, tumefunga. Tukaenda tukabwaga Makadara. Sasa imagine mtu ambaye bwanake amemwambia usiende kwa maombi, bwanake anapigwa simu, nenda ukamfuata wapi? Hospitali. Hospitali. Akasema kumbe tulikuwa tumekaa na mnafiki hapa. Tunajiona hapa ndani ya nyumba. Sasa hata tukijaribu hii meli iende, meli itakuwa ina yumba yumba. Nataka kusema nini? Shida moja ambayo inasumbua wamama ni kutokutii. Wakati Mungu aliposema usile, hiyo ndio alihakikisha amefanya nini? Amekula. Na lazima ujue ya kwamba sisi sote tumezaliwa na Hawa. Na tusipojua shida ya kina mama hatutajiokoa. Na tusipojiokoa nyumba zetu hazitakuwa na amani. Nenda kwa wakati wako soma Waefeso 5 kuanzia 22, inazungumza kuhusu majukumu ya mama na kutii, na inazungumza mambo mengi sana. Kwa wakati wako soma tu pole pole, uone baraka ambazo zinaambatana na wale wanawake wanaomtii. Na Biblia haisemi ya kwamba tutii waume ambao ni wazuri. Unajua ni rahisi sana kwa mama ambaye ameokoka aseme huyu hajaokoka, kwa hivyo huyu mimi siwezi nikafanya nini? Hebu nikuulize, mama ambaye umeokoka na bwanako ameokoka, hajaokoka, akikutuma pombe utaenda kununua?
Itabidi uende.
Yeah? Yeah?
Itabidi uende.
Watu wangapi wanasema huwezi enda kununua?
Sema tu usidia. Akikutuma pombe utaenda kununua?
Eh, eh.
Eh? Hautaenda?
Taenda na niombee.
Eh?
Taenda na niombee akikunywa.
Mama anasema ataenda na iombee akikunywa. Sasa nikuulize, akikutuma ukatae kwenda, itakuwa ni mwisho wake wa kulewa? Hata ndio utamwambia lewe vizuri. Na atatafuta mwanamke mwingine mrembo kuliko wewe, amtume na aende alete. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Waefeso ambayo tumesema Waefeso 5:22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani?
Kristo.
Kama kumtii Kristo. Kuna kitu Kristo anaweza kukuambia ukatae? Kwa hivyo hizi ndizo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatusumbua. Hauwezi kudili na uasi ikiwa wewe ni muasi. Umesikia vile nimesema? Hauwezi kudili na uasi ikiwa wewe mwenyewe ni muasi. Kwa hivyo kwa wewe kudili na uasi wa mume wako ambaye amemwasi Mungu, lazima kwanza wewe ujiweke sawa na nani? Na Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nimetumwa pombe. Hata kama umetumwa bangi, nimetumwa bangi, lakini usituende kununua bangi, utafungwa. Mwambie aende akanunue mwenyewe bangi. Lakini kama ni hizi pombe mzuri na zile zinauzwa hizo, nenda ukanunue. Na mwanamke mzuri utainua hiyo pombe mbele za Mungu. Unamwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, na hii kesi naiweka mikononi mwako. Ujue ama inakupendeza na inakupatia utukufu mtoto wako akitumwa nini? Pombe. Lakini kwa sababu umeniamuru nitii mume wangu na amenituma mimi, nampelekea na hiyo kesi naiacha kwako, alafu uone vile Mungu atafanya. Kwa sababu ishu ya kutii imekuwa ni kikero katika maisha ya especially wale wamama ambao wanajiita wameokoka. Anasema amezungumziwa na Mungu, na tumepatia manabii wa uongo nafasi ya kutuambia, unajua huo sio ubavu wako, huo sio ubavu wako. Hiyo ndio sasa story ambazo zinaendelea. Wewe umeunganishwa na mtu wa makosa. Huyu hata ukamwombea hata okoka kwa sababu sio ubavu wako. Na saa hiyo kwa mawazo yake kuna mtu umemlipa pesa amtafutie nini?
Mke.
Mke. Kuna mtu anatafutiwa. Amelipa pesa ndio tayari amepeana. Na wewe sikiliza vile Biblia inasema, wewe ambao unakaa na mume ambaye hajaokoka. Kadhalika enyi wake watiini waume zenu. Kitu cha kwanza ni kuwatii, kwa sababu mimi huwa navunjika moyo. Wamama tunajua kutii wachungaji. Si tunajua kutii wachungaji sana. Lakini wewe ni munafiki.
Hey. Bwana
Wewe, mimi hata sina haja na heshima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiitwa na pastor unakimbianga umetetemeka. Si ni kweli? Si ni kweli?
Eh.
Hata kuliko vile unatetemeka kwa baba yako aliyekuzaa. Wewe unaweza kuasi baba yako aliyekuzaa, lakini upendeze nani? Pastor. Anza kwa mume wako mwenyewe. Unaweza kutii wanaume ambao wana pesa, unaweza ukawatii, unaweza ukazungumza wakasikia. Hata kuna watu wengine wana ushawishi mwingi sana, mandugu zao wakubwa wale wako na pesa. Huyu akizungumza, hata kama bwanake alikuwa amezungumza, si kitu anasahau. Umeanguka mtihani. Umeanguka mtihani. Bwanako ni maskini, wewe ndio umemfanya awe maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kuanzia siku ya leo, kuwa na lengo katika mawazo yako ya kuwa mwanamke bomba.
Oh.
Mwanamke bomba. Mwanamke bomba. Sijui kama umefuata furuo ya hii neno ambayo tumesoma. Sijui kama umefuata, sijui kama nitaweza kuielezea. Manake sometimes kuelezea neno la Mungu inakuwa ni ngumu. Lakini nakumbuka ule mstari wa mwisho wa hii kitabu wa Petro 3 ambao tumesoma, mstari wa mwisho inasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamutishwi kwa hofu yoyote. Hautishwi kwa hofu?
Yeah.
Unajua mama wengi wanakaa roho juu juu kwa sababu hawamjui Mungu. Unakaa roho juu juu. Mimi nimeona mambo mpaka nimeamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona wamama ambao wameokoka, wamesimama kwa imani. Bwana zao wamekufa na ukimwi na mama anapimwa hana chochote, wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, hana chochote. Si ati testimony nilisikia mtu akizungumza, nimeona na macho yangu mimi, nimeona. Kwa hivyo wakati Mungu anasema tii mume wako na hautatishwa na chochote. Nimeona mimi, tumeomba nao kwa nyumba moja. Bwana ni mlevi, anarandaranda huko na wanawake, amehubiriwa, mama anamtii, anaishi vile Mungu anavyopenda. Bwana anakufa na ukimwi, mpaka madaktari wanauliza hii haiwezekani. Inawezekana kwa Mungu, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu.
Inawezekana.
Wakati mama anamtii mume wake, anajijengea ulinzi. Unakuwa na ulinzi, unakuwa umezingirwa.
Amen. Amen.
Wakati mama amekuwa muasi, amekosa kutii mume wake, hata ukijaribu kupendeza pasta, hata ukitaka kupendeza baba yako aliyekuzaa, bwana hakuna kwa sababu ya baraka zako wewe mwenyewe na usalama wako mwenyewe. Biblia inasema unapomtii, wakiwepo wasioamini Mungu. Si kuna watu wasioamini Mungu? Akiangalia mwenendo wako safi, akiangalia tabia zako, anajua kuna Mungu asiyeonekana, lakini naweza nikamuona kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mwisho wa siku atavutwa kwa Mungu hata bila kuhubiriwa.
Amen.
Wacheni kusumbua wahubiri na kuhubiria waume zenu, na nyinyi wenyewe ndani ya nyumba zenu ni mashetani. Si wewe nasema, si wewe nasema. Lakini kuna watu ambao wanasumbua, basi tuombee, tuombee, lakini wakati wewe uko ndani ya nyumba, Kristo, hata harufu ya Kristo haiko ndani ya hiyo nyumba. Huyo baba ataokoka namna gani? Wengine wetu tunajifanya kwamba tuna siri ya kumtumikia Mungu, tuna siri ya kutumikia Mungu. Na ni vizuri hata ukienda kwa mkutano kama huu, unaomba mume wako ruhusa hata kama haja,
Okoka.
na akisema usije usije. Pastor moja alitupatia testimony. Akatuambia mama moja mshirika wa kanisani alikuwa anaumwa na kichwa kila siku, anaumwa na kichwa, anaumwa na, anasumbua pastor, niombee. Pastor anamwombea, niombee, niombee. Mpaka pastor akasinyika. Akasema nitauliza huyu Mungu, huyu mama ana shida gani? Huyu mama ana shida gani? Anasema alipokuwa akiomba, akasikia Mungu akimuuliza, hebu muulize bwanake alimuombea lini? Ameshashiriki hiyo shida na bwanake. Mama akaja, mpaka pastor akamuuliza. Akasema, mume wangu si mtu wa maombi, mume wangu hata hapendi maombi. Akasema mimi sijauliza ama anapenda maombi ama hapendi maombi, nimekuuliza. Haombangi. Nikamwambia, no. Nimekuuliza, umeshamwambia na ushamuuliza akuombee. Kwa sababu nimekuombea na hii kitu. Akasema hapana, nenda sasa hivi umwambie. Alituambia tangu siku hiyo huyo baba alipomwekea mikono hivi
Kichwa ilipona.
ikapona kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Tunakosa kuona Mungu katika maisha ya bwana zetu kwa sababu ya dharau ambazo ziko katika akili zetu. Especially sisi ambao tumeokoka ndio Mafarisayo. Ndio Mafarisayo, ndio sisi tunaendanga kusimama kuomba. Unajua Farisayo alisimama namna gani kuomba? Na kushukuru Mungu, mimi si kama watu wengine wanafiki, wafisadi. Si hata ukiomba ndani ya nyumba yako sometimes unaomba tu na unasikia hiyo pride iko ndani yako. Sema mimi si hata si huyu baba hanitoshi. Umeanguka. Inasema tiini waume zenu ili ikiweko wasioamini lile neno wavutwe. Si kwa maneno yenu, wanavutwa kwa nini? Kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Nimekuambia mama ni kioo cha jamii. Ukitaka watoto wako wampende Mungu, usiwe na stori refu kuhusu kumpenda Mungu. Wewe penda nani? Mungu. Penda Mungu. Penda Mungu. Watoto naturally watampenda Mungu.
Kwa sababu mama ni kielelezo, mama ni kitu cha kuigwa. Anasema waume wataokoka pasipo lile neno, lakini lazima waone mwenendo safi na wa hofu kutoka kwa wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema kwamba mama mzuri na mama wa kiroho lazima awe na lengo la kuwa mwanamke bomba. Na mimi nataka nikuulize, huyo bwanako ambaye amekuoa, huyo bwanako amekupenda, wewe utasikiaje umefika mbinguni na yeye hakufika? Wewe utasikiaje? Ati sasa wewe umeingia na ile kipochi umekuwa ukikula kama ni yako. Zile pesa umekuwa ukipewa ni kama zako. Unasemanga ni zenu na sio zenu, ni zake. Lakini wewe unamtumia unasema ni zetu. Maana hata huyu hapo huwa ananitumia pesa zao ni zao na watoto wake, lakini zangu zetu. Huwa naona hivyo. Hata tukitembea hivi, hata pia mtumishi, shika ukunywe maji, mama, barikiwa. Zile za mama ni za mama, lakini zile za mtumishi ni zetu. Hata watoto wakibarikiwa zao ni zao, lakini zangu. Sasa huyu mtu ambaye zake ni zako, ukifika mbinguni na yeye akose, utasikiaje? Hautakuwa na kuaibika hata milele na milele. Na unapanda juu ya kitanda, umekula, umeshiba, unateuka tu, wewe una shida. Unaimba tu Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu ni wangu. Yesu ni wako vipi na bwanako hana huyo Yesu? Inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele kama ile tumekuwa nayo. Kumbe Mungu anajua ni nini inasumbuanga akina mama. Ni nini? Nywele. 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 Nywele zinasumbua akina mama. Zinasumbua akina mama. Nacheka kwa sababu nimekumbuka darasa moja ambayo nilikuwa nikifundisha. Na sijui ilikujaje, sijui topic iliendaje mpaka ikafika hapo. Kulikuwa na mama alikuwa amekaa karibu na mimi kama vile huyu mama amekaa. Si unaona vile mama yuko smart hiyo kichwa chake. Tulikuwa tukizungumza kuhusu Bible study. Mama alikuwa na nywele smart. Nikamuuliza mama, hebu tuambie uliketi saluni muda gani kutengenezwa hii nywele mpaka ukatokea hivi? Akasema 4 hours. Amwambia barikiwa mtumishi wa Mungu. Bwana awe pamoja nawe. Nikamuuliza tangu ulipookoka una miaka mingapi? Akaniambia. Nikamuuliza kwa hiyo miaka yote, hebu tuambie ile siku moja ulisoma Biblia muda mrefu sana, ilikuwa ni masaa mangapi? Kwa hakika ya Mungu alituambia hajawahi kupitisha dakika 5. 5 minutes ameketi chini anasoma Biblia, hajawahi. Labda Jumapili wakati pastor amesema tusome. Lakini kwa saloon anakaa ni vizuri. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe tu kusuka nywele, kusiwe mavazi yako. Manake mama ambaye ameanguka, mama ambaye si wa kiroho, Mungu wake ni nywele zake, mavazi yake, uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Amevaa nguo zaidi ya 5,000 na Biblia ni good news ya kupewa. Unajua kale ka King James ka good news kana Agano Jipya peke yake na ni ya kupewa, lakini nguo ni ya hapo. Hapo ndipo umeweka Mungu wako. Hivyo ndivyo Mungu wako alivyo. Nasema wapenzi, tusiongozwe na hayo mambo. Kuna mambo ambayo ni ya muhimu kuliko nywele zako. Kuna mambo ambayo ni ya kipaumbele kuliko nywele.
Nywele.
Kuliko nywele. Utawekwa kaburini siku moja na hizo nywele na mavazi yako tutagawana. Hata kabla hujatoka mochari, nguo zako tutakuwa tumezichukua zote. Sikiliza vile Mungu anavyosema. Si nywele na mavazi. Verse 4 inasema bali utu wa moyoni usioonekana. Usioonekana. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu.
Unajua kuna kitu ambacho ni cha muhimu wapenzi. Hebu nikuulize, Isaac ni huyu anaonekana ama ni yule ambaye haonekani? Ni yule. Na tunatumia time gani kujenga yule asiyeonekana? Because wakati Isaac ataenda, tutasema uliokuwa mwili wa ile nyumba ambayo Isaac alikuwa anaishi iko Makadara mochari. Lakini Isaac mwenyewe amefanya nini? Ameenda. Umeacha, umesonga nywele mzuri sana, umetengeneza nyumba mzuri sana, lakini mwenye anaishi pale ndani ya hiyo nyumba ni matabara, ni maskini hohe hohe. Anasema to value mambo ya ndani, to value mambo yasiyoonekana, kwa sababu mambo yasiyoonekana hayo ndiyo mambo ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yote ambayo yanaonekana ni ya muda. Mambo yote ambayo yanaonekana ni temporary. Temporary. Hakuna kitu kinachoonekana ambacho ni cha milele. Vitu ambavyo ni vya milele havionekani. Anaendelea kwa kusema katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya dhamana kuu machoni pa. Kama kuna kitu ambacho Mungu anadhamini, kama kuna kitu ambacho Mungu ana value, ni roho zetu, mioyo yetu. Hiyo ndiyo ya dhamana sana machoni pa Mungu. Kama kuna kitu, in fact, sisi tulipokuwa tukikua, tulikuwa tunapelekwa conference ambayo inafanyika mwezi wa 4, na mwezi wa 4 huo ndio wakati wa mvua kunyesha kwetu na wakati wa watu kupanda. Lakini wachungaji walikuwa wametuambia njoo kwa conference, ilikuwa inakaa wiki moja. Wacha wale wanatangulia kupanda wapande, lakini wao utatoka kwa kongamano, utaenda utapanda na utawapita wao. Na ilikuwa inafanyika. Mambo ya kwanza kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ngumu sana kwa mwanamke wa kawaida, kwa sababu mwanamke wa kawaida Mungu wake ni nywele. Mwanamke wa kawaida Mungu wake ni mavazi. Na ndio unasikianga wanasemanga wanawake wana wivu, maana yake akiona mtu ana nguo mpya inamsumbua. Mimi haiwezi kunisumbua, ni yako. Hainihusu mimi. Hainihusu. In fact nitakupongeza. Kwambia you look wow. Lakini itakuwa inatokea hapa na ine haikai kwa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni tabia. Hata ndio Waswahili wanasema mtu ni utu. Anasema hiyo roho ambayo ni safi na roho ambayo imetulia ina dhamana kubwa machoni pa nani? Machoni pa Mungu. Shida kubwa ya Wakristo wa siku ya leo ni kwamba katika mioyo na katika maazimio yetu hatuna malengo ya kumpendeza Mungu. Tunataka kupendeza pastor, tunataka kupendeza marafiki zetu. Ukijitahidi kupendeza bwana wako, nakwambia umekosa. Njia ya kupendeza bwana wako. Unataka kuembrace mume wako kwa njia rahisi, embrace God. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kushawishi wachana naye. Wewe jitahidi kumpendeza nani? There is no way mtu atakaniambia ya kwamba utapendeza Mungu, utamtii Mungu na uasi mume wako. Hakuna siku. Hakuna siku. Lakini ukijitahidi kumpendeza mume wako, unajua Mungu anasema yeye ni Mungu wa nini? Wa wivu. Wa wivu. Anasema mimi ni Bwana wa mabwana. Kabla hujapendeza bwana wako, pendeza Bwana wa mabwana. Kabla hujapatana na Bwana. In fact, ukipatana na Bwana wa mabwana, naturally kunapatikana amani na Bwana wako huyo. So inaanza na Mungu. Kuwa na malengo ya kumpendeza Mungu. Anasema huo utu wa rohoni, siwezi kuweza kuelezea. Hiyo roho ambayo imetulia, Hiyo roho ambayo ni safi ni ya dhamana kuu machoni pa Mungu. Anasema hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Walianza kuweka imani yao kwa Mungu, na walipoweka imani yao kwa Mungu ikazalisha matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyo kweli lazima izalishe matendo mema. Mimi nashangaa ni imani gani tuko nazo hizi. Mimi nashangaa, unasikia mtu anasema ameokoka, anasema wewe usiangalie matendo yangu, wewe sikiliza kile nasema. No. No. Hatutasikiliza kile tu unasema. Tunasikiliza kile ambacho tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mdomo mmoja na macho mawili.
Amen.
Ni gani tunatakana tutumie zaidi? Si ni macho? Ikiwa wewe unasema unamcha Mungu, lazima tuione kwa matendo.
Pamoja.
Lazima tuione. Tuone Mungu kwa macho yetu. Ikiwa wewe unamtumikia mfalme wa wafalme, lazima tuone ufalme wa Mungu katika nyumba yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuudhi tena sana. Hata vile hiyo naona hiyo yako nitakuudhi. Na nataka uudhike zaidi ili ukitoka hapa uende ukarekebishe mambo ambayo yamepotoka katika nyumba yako. Yesu akatukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akatukuzwe. Uwe mwanamke ambaye ni mwanamke bomba ambaye ana malengo. Useme Bwana, mimi katika nyumba yangu nimesema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Nataka uwe bwana katika hii nyumba. Na sasa huyu bwana mdogo ninamkabidhi kwako bwana mkubwa. Ndili na huyu bwana. Nataka umlete katika. Utasikia bwana mkubwa akikwambia hata shida sio huyu. Shida sio kumleta, shida ni wewe. Rekebisha hapa na hapa, hii nyingine ufanye nini? Uniachie. Anasema kwamba wanawake waliomcha Mungu, wanawake waliompendeza Mungu siku za zamani, waliweka imani yao kwa Mungu na matendo yao yakawa mema, wakawatii waume zao. Na tunapewa mfano wa Sara, alimuita Catherine bwana wangu. Haleluya. Ni nani anaweza kukaa mbali na mwanamke kama huyu? Ati sasa naita mke wangu Catherine, asema bwana wangu.
Oh.
Na mtatishwa sana na mipango ya kando. Kama hamjui kutii. Mipango ya kando, nimewambia manabii wa uongo ni wajanja kweli.
In Jesus' name.
Ni wakora, ni wakora. Wale ni wajinga, hao hawafai hata kupokonya mtu bwana, hawafai. Mimi hata mipango ya kando siwezi kutaka hata kupoteza time yangu nikizungumza. Mtu ambaye hana roho wa Mungu na mimi na roho wa Mungu, tutashindana namna gani?
In Jesus' name.
Tutashindanaje na mtu ambaye hana roho wa Mungu? Delila, muuaji, mtu ambaye amehongwa na pesa tu anatafuta pesa. Na mimi nina roho wa Mungu, ninajenga ufalme wa Mungu, nataka kuelekeza. Ai, utanishinda vipi? Utanishinda vipi? Walinyenyekea kwa bwana zao. Walinyenyekea kwa bwana zao. Bwana anaitana anasema mume wangu. Haleluya.
Amen. Ay, ay, ay.
Bwanangu anipendi. Oh, mimi nakaa na pepo. Wewe ndio pepo mkubwa. Wewe ndio pepo mkubwa. Kwa sababu Yesu na pepo hawawezi wakakaa kwa nyumba moja.
Pamoja.
Ukiwa umejaa pepo, uta-attract pepo. Na ukiwa umejaa Yesu, ndani ya nyumba yako imejaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unachota maji. Wewe ndio unapika. Wewe ndio unaosha nguo zile bwanako anavaa. Wewe ndio unatandika kile kitanda analala. Ukishindwa kuombea maji, siombee chakula. Ukishindwa kuombea chakula, siombee mavazi. Ukishindwa kumwekelea mikono, siwekelee kitanda mikono mahali atakuja alale. Sema akikuja akilala kwa hii moto wa Mungu katika hii kitanda, utoe mapepo yote katika moyo wake na katika akili zake katika jina la Yesu.
Amen.
Unaombea milango yako. Baba akitoka nje, akiingia hapa, kama kuna vitu vibaya vimezungumzwa katika jina la Yesu, kwa sababu mimi ni mtoto wako, haitapita kwa huu mlango wangu.
Rabbi.
Haitapita kwa huu mlango wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo wanawake waliokuwa wakimcha Mungu walikuwa wakifanya, na hawakusahau kutii waume zao. Na nitakuonyesha katika Mfano ambao Sara anapeanwa hapa, si Sara ndiye amepeanwa mfano? Inasema Sara alimuita
Lord.
mume wake Lord, my Lord. Unafikiria kuna mwanaume ambaye hataki kuwa na himaya yake ambaye yeye ni Lord hapo? Akifunga kazi anakimbia, si amepewa stress na kazi yuni huko. Anajua kuna mahali ambapo mimi niko na ikuru, naenda kutulia kwa ikuru yangu. Unamweka juu, unamuuliza boss, unasikia utatumia nini?